Kabinti na hela zangu, kabinti na hela zangu. Wewe unaimbaga mabinti tu au sio?
Nani kakwambia kwamba naimbaga mabinti peke yake?
Mambo vipi?
Shwari.
Mungu anazingua
Inakuwaje?
Poa sana.
mshikaji wangu.
Mba yuko vizuri.
Kama kawaida.
Kama kama mwanangu.
Karibu, naona uko vizuri. Kwa hiyo uimbiaje mabinti, wewe unaimbiaga watu gani?
Vizuri. Naambia kila mtu nakuimbia wewe, nakuimbia Bwana John, Salama.
Ila unaamini kama watu ile kabinti na hela zangu ndo walipenda sana ile sehemu tu nyimbo yote ile.
Wewe ndio umependa.
Ah, mimi sasa eti
Sikiliza swali langu la kwanza la kizushi kidogo. For the past toka Bongo Flava imeanza, yeah? Kuna wasanii ambao walikuwa wanajulikana kwamba wao ndo wasanii wa hip hop kwenye nchi. The likes of Professor J, kina Fid Q, kina Sugu, kina Balozi, Kwanza Unit, au sio? Enzi zimebadilika. Nataka uniambie ilikuwa ngumu kiasi gani mpaka kusimamisha brand ambayo iko sasa hivi, kuwasahaulisha watu, pengine sio kuwasahaulisha, lakini kuwafanya watu wakubali kitu chengine, kwamba kuna watu wengine ambao wanafanya huu mziki na wanaufanya vizuri sana.
Wanafanya vizuri.
Kwanza kabisa sio kuwasahaulisha watu, isipokuwa foundation ambayo walikuwa wameitengeneza, nafikiri ndo foundation kubwa ambayo imeweza kusababisha mpaka sisi leo hii tuko tunafanya hii kazi. Kulikuwa kuna ugumu na sehemu yoyote ile ambayo unataka kuingia kwenye kitu chochote ambacho ni sehemu ambayo ya mafanikio yako unataka kuelekea, lazima kutakuwa kuna ugumu hapa na hapa. Mambo ni mengi kiukweli, mambo ni mengi. Kutokea Arusha unataka tu kuja Dar, una nauli, mambo ni mengi. Mpaka kuja kufika Dar, kupeleka mziki wako kwenye redio na kuweza kusikika ni ngumu, lakini finally Mungu kasaidia tuko hapa.
Okay. Kiasi gani cha bangi unavuta mpaka kuweza kuandika mashairi ambayo yana make sense, kama Mubah alikuwa anaimba hapo kabinti na hela zangu,
Mimi situmii kabisa, situmii kilevi cha aina yoyote, situmii bangi, pombe, nothing.
pengine vibinti na hela zako.
Na hata vibinti pia situmii kwa ajili ya kutengeneza mziki. Inaweza ikawa inspiration, lakini sio kwa
Natumia kwa sababu ya starehe binafsi.
Kiburudisho.
Viburudisho.
ajili ya kutengeneza mziki.
Kama ambavyo wengine wanakunywa pombe, wanavuta bangi, hivyo ni
Mhm.
jinsi
subiri kidogo Mubah, hivyo ni viburudisho, si ndio? Kwa hiyo naye ana kiburudisho.
Yeye ameamua kuweka hela zake pale.
Wanasema hivyo ni myth tunasema, eh? Ingawa kuna watu wengine pia wanafanya. Lakini once unapokuwa star, wanasema kwamba wanamuziki wengi ni wahuni. Sawa, ingawa kuna mabenka wahuni, au sio? Kuna wauza urembo wahuni. Tena wale wauza urembo ndo noma zaidi wale.
Wala anataka kugonga kwenye mageti wale.
Wale usikubali ukamwacha, wanabeba mahouse girl wale.
Wale si kopa kopa, kopa kopa ndio maana yani kuna system ile kesho napita ana mageti yake anakuwa kashakalilia.
Anamwachia kicheni nini.
Eh, anamwachia
Hatari sana.
Kwa house girl lazima ang'oke pale.
kibangili, anamwachia kikuku.
Wale lazima na mafundi nguo sasa. Usiseme fundi cherehani kwa sababu atengenezi cherehani, anatengeneza nguo.
Ah, mwanangu. Mimi sitaki, mimi simpeleki mtu wangu kwenda kupima kwa fundi.
Hata sasa sio kila mtu ana uwezo huo Bobu, hapo unafeli.
Twende dukani ukachague. Yaani unajua fundi anavyompima mtu unamwangalia vile sasa huyu fundi sijui nimrukie.
Kuna video moja alinitumia Josh jamaa.
Yule jamaa na mimi niliiona yule jamaa.
Alikampeleka Rumre.
Yaani mpaka
Anapima mpaka mara wife karudi, vipi? Jamaa yuko za kifua tu pale. Kata.
anapima tu. Eh bwana.
Hizi story zako za kibinti na hela zako ndo zimetupeleka huko kwenye mazungumzo haya. Ambapo by the way kama ulikuwa huja notice.
Yaani yeye alisemaga tu lakini hajui jinsi gani watu walivyokuwa imeshika yani.
Okay.
Kwa hiyo una demu mmoja tu.
Actually kwanza kwenye statement ya Kabinti na hela zangu ni kwamba nilichokuwa najaribu kukimaanisha pale ni kwamba kitu ambacho nilikuwa nakiimba, feeling ambazo nilikuwa najaribu kuzitengeneza ni kitu ambacho nilikuwa nakiona kama kinaweza kikaleta hela. Kwa naposema kwamba Kabinti na hela zangu, namaanisha kwamba yule binti ambaye namzungumzia kwenye ule wimbo ana transform kuwa hela baadaye. Ndio maana halisi ya Kabinti na hela zangu, Kabinti na hela zangu. Kumzungumzia yeye ni kutengeneza hit, iende mtaani irudi kwangu mimi, leteni hela zangu.
Ya ulisema nilisikia mbele.
Ukifuata huo mstari mpaka mwisho.
Kuna mstari unaofuata ulisema hivi.
Sawa sawa.
Hiyo ndio nilikuwa namaanisha maana
Nataka
Oh, ngoja ngoja kidogo.
halisi kabisa.
Design yako ya muziki ambayo unafanya. Kuna siku nilikuwa naongea na Nario.
Yeah.
Akanambia nafikiri ni Gere. Jinsi ambavyo mlikuwa mnafanya studio kama walikataa hivi.
Kwamba hauwezi kufanya hii style, yani hii style haikai.
Yeah.
And then ukasema mimi nataka kufanya hivyo hivyo.
Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku ikatokea na kila mtu amependa.
Yeah.
Nataka tuzungumzie safari yako wewe ya mziki. Siku zote umekuwa kama underdog.
Yeah.
Sawa? Yaani group ipo toka Nako2Nako. Lakini tunamjua Ibra zaidi na G. Sawa?
Na Lord, yeah?
Na Lord, sorry. Wewe ni mtu fulani upo. Lakini baadaye sasa hivi unajulikana wewe zaidi kuliko wao.
Okay.
Hivyo ndo jinsi ilivyo. Ingawa wao tunawajua, lakini wao tunajua kama history.
Yeah.
Sawa? Ilikuwa ngumu kiasi gani kwako wewe kuwa kama underdog kwenye group? Wakati unajua una kipaji hicho ambacho sasa hivi tunakiona.
Yeah, mwanzoni jinsi ambavyo ilikuwa kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa kwenye mambo ya tours na mambo ya macamping nini. Kwa hiyo wenyewe wakati wanakuja kufanya kazi da, mimi mara nyingi nilikuwa naenda porini. Kwa hiyo nilikuwa katika kile kipindi ambacho nakuwa kama niko off, ndio nilikuwa naweza kujiiba kidogo, nikaja nikafanya show, nikajiiba kidogo, nikaja nikarecord. Na unajua namna ambavyo tunatengeneza muziki waga hatusikilizii sana. Unajua watu wameenda studio, wamerecord nyimbo kali, done deal, hawawezi kuwa watu wanakusubiria. Kwa hiyo ndio maana walikuwa wanasikika zaidi wao kuliko mimi.
Okay.
Yeah, lakini sasa hivi ni full time job, ndio maana utaendelea tu kunisikia na utaendelea kunisikia nikisogea.
Kazi gani chafu ambayo ushawahi kufanya?
Sijawahi kufanya kazi yoyote chafu.
Hadi chef.
Umenielewa swali langu lakini?
Chafu kwamba kali au? Maana kuna chafu kali alafu kuna chafu chafu.
Chafu kali vipi?
Yaani si chafu alafu level chafu yani.
Yani
Unajua?
Kazi gani ya level chafu ambayo umeshawahi kufanya?
Mimi kazi zangu zote nazifanyaga katika level chafu, inatokana tu na mood ambayo nakuwa nayo kwa kipindi husika. Yeah. Lakini mara zote huwaga natamani ni deliver kile kitu ambacho nakuwa nacho katika ile mood ya siku hiyo to the maximum. Yeah.
Hiyo ndo siri yako.
Yeah.
Okay.
Nataka uniambie, nataka tumzungumzie Lord Eyez. Lord Eyez ni mtu wa aina gani? Kwa sababu umekaa naye, umekuwa naye karibu, ni mkorofi, ni mlevi, anavutaga unga, anavutaga bange, inakuwaje? Kwa sababu stori zake mtaani sio nzuri.
Unajua story ya mtu kuisikia kama sio nzuri kutoka kwa mtu mmoja mmoja inaweza ikawa ni nyingi, lakini ukisema kwamba mtu story yake sio nzuri inakuwa sio, sidhani kama ni sahihi, kwa sababu wewe labda unaweza kaona sio nzuri. Vile vile mimi pia naweza nikawa kuna mambo ambayo nafanya yampendezi mtu mwingine, anaweza kusema G Nako mambo yake. Kwa hiyo ni story za individual, lakini Lord Eyez ni mtu wa kawaida, ni mtu ambaye nafanya naye kazi, yaani mtu wa kawaida kabisa kama mimi, kama wewe, kama Mubah. Yeah.
Maisha ulioishi, sorry, maisha
Unajua nimekuuliza, sorry Mubah, sijamaliza swali langu.
Hajamaliza Mubah, subiri kidogo, usiwe na moto sana.
okay.
Nimekuuliza hivyo Lord Eyez ni mtu aina gani kwa sababu unajua ukikaa na Salama labda akaniongelea mimi story ambayo mwenyewe umeiona labda imeenda kwa njia ambayo iko tofauti. Then ukaja kukutana na Mubah akakuongelea, akaniongelea mimi story ambayo iko tofauti, akakutana na watu kama 4 5. Lazima huyo mtu utamwekea question mark au vipi? Tulikuwa na Resi hapa kwenye kipindi fulani hivi. Yeah, alituambia kwamba Lord ndo amefanya akaingia kwenye mambo ya kuvuta unga. Ni kitu ambacho kiko kwenye Bongo Flava, ni lazima tukiongelee. Wewe umeshawahi kumuona Lord anavuta unga?
Unajua mara nyingi kitu ambacho watu wanafanya kitu ambacho, yani kama mtu anafanya kitu ambacho sio kizuri kwenye macho ya jamii, mara nyingi huwa wanafanya wamejificha. Kwa hiyo mimi sijawahi kumuona akivuta unga. Mimi mwenyewe nasikia kama wewe unavyosikia kwamba huyu kamfundisha huyu, sijui kamfundisha huyu saa ngapi kuvuta unga. Nachojua tu ni kwamba ni story, huyu anavuta, huyu anavuta, huyu kamfundisha huyu, sababu ni vitu ambavyo wanafanya wamejificha. Mimi mwenyewe nitamfuata naambia nasikia kuna kitu fulani unafanya. Ataniambia sio kweli. Sababu sijawahi kumuona.
Imeplay part gani katika maisha yako baada ya kuconfirm? Sawa, kwa sababu lisemwalo lipo.
Yeah.
Alright? Na kama lipo linakuja. Hata yeye mwenyewe ashawahi kuconfess pengine, kwa sababu kuna story nilikuwa naisikia kwamba kuna kipindi mlimtoa kwenye kundi kwamba mpaka atakapokaa vizuri then mtamchukua.
Ndio mimi nilikuwa nataka
Hamwezi kuhang out na mtu ambaye hakai poa.
Haeleweki.
na hapo ni baada ya ile story ya Arusha tena.
Nataka uniambie kama hiyo story ina ukweli. Moja. Alafu pili, nataka uniambie mara ya kwanza ulivyo confirm kwamba hii ni ukweli.
Ni kweli.
Ilikuchukuaje?
Story yoyote mbaya ambayo inamuhusu ndugu yako ambayo inakuwa negative, mara nyingi huwaga hauwezi kuichukulia kirahisi. Lazima itakuchukua kiasi fulani kuangalia labda hiki kitu jamii wanakionaje na vile vile kinaweza kikamfikisha wapi mtu husika kama ni kweli. Lakini ni kweli alisimamishwa, lakini hakusimamishwa kutokana na habari ambazo watu wanazisema kwamba za kutumia madawa ya kulevya na nini. Alisimamishwa kutokana na unajua sisi ni kampuni ya watu watano, na katika utendaji kila mtu anatakiwa hafanye kile ambacho tumekipanga katika muda fulani na muda fulani na muda fulani. Kwa hiyo yeyote anapokosea, mimi nikikosea kuna namna ambavyo naadhibiwa, labda haijasikika tu hewani, nikikosea naadhibiwa. Kila mtu anaadhibiwa kutokana na kosa lake ambalo amelifanya, kama utendaji wake wa kazi utakuwa umeonekana kama uko kidogo umelega ama nini. Yeah.
Kundi la ambalo uko wewe sasa hivi Weusi, yani sio kama nizungumzie kama lina shutuma, ila kuna minongono minongono au misemo ambayo ipo kitaa kwamba linatumika sana
Kazi unayo leo baba.
kwenye swala fulani la, yani kama mnapigiwa promo fulani hivi, yani mwepo tu kwenye game, yani mnabebwa, yani kitu kama hiko.
Wanabebwa.
Kwa hiyo yani unazungumziaje hizo shutuma?
Naomba kwanza kabla hajakujibu naomba nikuulize mimi swali moja. Unafikiri kwa jinsi ilivyo sasa hivi kwenye game, Weusi hawatakii kuwa sehemu ambayo wapo?
Wanatakiwa kuwepo, lakini ndio maana nimesema kwamba kuna yani hiyo ipo na yeye mwenyewe atanijibu kwa sababu anajua.
Kuna lakini. Okay.
Na mimi jana kuna sehemu pia nilikuwepo na
Mwacha kujibu tu kwanza. Then
Kabla sija kujibu Salama, thank you kwa kitu ambacho umejaribu kunisaidia.
Inabidi niwe upande wako kwa sababu umeelemewa sana.
No, hajanielewea isipokuwa unachokisema,
Mimi nataka watu wafahamu, unajua, kwa sababu sisi tunaongea watu wanaona, unajua.
sababu sisi kila siku tunachojaribu kufanya ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hatujaribu kwenda kutokea juu kurudi chini. Tunajaribu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kama mtu anaona kama vile sisi tunabebwa, na maana tumetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio kama unaelewa point yangu.
Ngoja nikusaidie. Ni kama goli la kujifunga. Sawa? Hauwezi ukajifunga goli kama watu hawakuwa golini kwako.
Exactly.
Sijui umenielewa vizuri.
Yeah.
Naomba tuendelee na story nyingine.
kwa hiyo okay, anyway. Weusi nataka
Mi wakati unasikiliza nataka uniambie safari yako. Sawa? Umezaliwa kwenye familia aina gani? Mara ya kwanza mamako, wazazi wako, ndugu zako walivyojua kwamba unataka kuimba sasa. Pengine ulivyokuwa unafanya kazi za tours, kazi zako za zamani, pengine ilikuwa familia naona unaingizia hela zaidi kuliko ulivyoanza kusema kwamba unajua nini, mimi sasa nataka nichukulie hii kazi yangu nyingine kama kazi ya moja kwa moja ya muda wote. Waliichukuliaje? Wanachukuliaje kazi yako? Na kitu gani kinakuinspire wewe kufanya vitu ambavyo unafanya? Kuwa unique kama ambavyo uko unique kwenye macho yangu mimi na pengine kwenye macho ya watu wengine pia.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho nilikipata kwenye familia na bahati ni kwamba mimi nimezaliwa nimemkuta babangu na mamangu wako watu wa kanisani sana, alafu walikuwa ni watu wa kwenye kwaya. Kwa hiyo mara nyingi unajua wale walimu ambao wanafundishaga kwaya, walimu ambao wanafundisha notes wakawa wako karibu zaidi na familia. Kwa hiyo kimziki haikuwa swala gumu sana, lakini wakati wa kutengeneza maisha ndo pale ambapo nika move kwenda sehemu moja ambayo ilikuwa ni mambo ya camping na nini, lakini still bado nilikuwa na mapenzi na mziki, na wenyewe pia walikuwa wanajua kwamba mimi na mapenzi na mziki. Kwa hiyo baadaye nilipokuja kuingia kwenye mziki ilikuwa swala gumu sana kwao. Alafu ilikuwa ni ugumu kiasi wakati tunaingia, kwa sababu ilikuwa ni hawaoni kama kuna kitu ambacho kitakuja kutokea mbele kama mafanikio. Lakini so far tunavyoendelea wenyewe wameona na yeah, baraka tu zinaendelea. Yeah.
Nataka tuwaongelee mapacha kwa sababu mapacha historia yao inafahamika, watoto wa town ni watu ambao katika haso za Bwana Joh Makini, naweza nikasema hata wewe pia ni watu wote ambao mko pamoja. Kuna kutofautiana fulani ambapo kulitokea kati ya mapacha na nyie, naweza nikasema kutoka mko nako tunako mpaka ikaja hii Weusi. Kuna ukweli gani kutokana na hicho kitu?
Hamna ukweli wowote kutokana na hilo swala ambalo umezungumza. Mapacha sisi ni washikaji zetu toka Arusha mpaka kipindi wako pasu kwa pasu na mpaka sasa hivi.
Na in fact ni kwamba mimi nimeshafanya kama nyimbo kama tatu hivi na Mapacha mpaka sasa hivi, yani mpaka jana yenyewe nilikuwa naongea na Kuro wa Mapacha na bado ni mabesti hivi, haijawahi kutokea yani kugombana ama kutofautiana kwa namna yoyote ile.
Nataka uniambie idea ya Weusi ilitokea wapi? Kwa sababu wewe ulikuwa Nako2Nako, okay?
Yeah.
Baada ya washikaji zako wengine kufeli, okay? Then idea ya Weusi ikaja kwa sababu zamani Joe alikuwa anafanya mwenyewe, mpaka sasa anafanya mwenyewe. Lakini mara nyingi kundi ndo linajulikana zaidi. Niambie idea ya Weusi ilikuja vipi? Na mlijuaje pengine kama inaweza ikawa chemistry ya ajabu hivi kwa sababu tu ya kufanya kazi pamoja?
Joe alikuwa River Camp pamoja na Niki na Bonta na kina Rasio Mega na wengine Arusha, na mimi nilikuwa mimi Lodize, Bunako na Ibra. Kwa hiyo before Weusi, before hata River Camp na Nako2Nako hazijaja kuwa ni makundi ya muziki ambayo yanafanya vizuri, tulikuwa brothers, yani tulikuwa washikaji sana tokea Arusha. Kwa hiyo ilivyokuja Dar sasa, baada ya kukaa pamoja na baada ya kuona namna ambavyo tunafanya kazi, unajua tena ni kama brothers. Kwa hiyo kuna sehemu mnakuwa mnaona labda kuna malengo ambayo mnatakiwa mfikie. Kwa hiyo sisi wenyewe kile kitu kilikuja automatic. Unajua kutokana na love ambayo ilikuwepo na foundation ambayo ilikuwepo. Kwaona kama tunataka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lazima tuunganishe nguvu kwa pamoja ili tuweze kusogea mbele. Na kwa sababu Weusi yenyewe haijaundwa kama kundi, iliundwa kama kampuni, entertainment company ambayo inaweza kufanya pia na mambo mengine. Yeah.
Wewe kama msanii
Nataka sorry Mungu.
Mwache kidogo.
wewe kama msanii uko kwenye game muda mrefu sana.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo kwenye game yapo afu wewe upendezwi nayo. Jaribu kuniambia kama kitu gani ambacho unaona kama kikiwekwa sawa hivi nyie kidogo kitakuwa kizuri upande wenu.
Sijajua unazungumzia
Kama kwenye upande wa soko labda tuseme, ukiacha siku hizi mnafanya show zenu tu mnategemea siku hizi, lakini upande wa soko show zenyewe labda, yani kuna kitu gani ambacho unaona kingefaa zaidi nyie kuwasogeza kule?
Kuna vitu vingi. Kuna mashauriano ambayo yameshafanyika kwamba lazima tutengeneze system ambayo mimi nitajua kabisa kwamba leo G Nako anatoa album, naenda sehemu fulani napata album. Yaani niko Kigoma, niko wapi, naenda sehemu fulani napata album ya G Nako. Hicho kitu kinakuwa kigumu kutokana na watu ambao wanashikilia system. Kila mtu anataka sana. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kinakuwa kigumu kwa sababu yule anayetaka sana hataki wale ambao wanatengeneza wapate. Kuna watu ambao mimi naamini kabisa wana uwezo wa kutengeneza hiyo system na kila mtu akafaidika in his own way. Lakini kwa sababu wewe unataka sana, unataka kushikilia ile system yako ambayo uko nayo ili upate, mwisho wa siku nakuwa hatupati wote.
Okay.
Yeah.
So, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja kwamba hakuna kitu kigumu kama kudili na wasanii. Eh? Hicho sio kitu kizuri mtu kusema. Especially kwa watu ambao wana deal na hiyo industry.
Hapo.
Na huyo mtu ambaye alikuwa anasema hivyo ni mtu ambaye yuko kwenye industry. Hakuna kitu kigumu kama kudili na wasanii. Kama ukitaka nidadavue, nitadadavua. Unafikiri kwa sababu gani hakuna kitu kigumu kama kudili na wasanii?
Kudili na wasanii.
Nafikiri hilo ni swali ambalo liko ki individual zaidi kwa sababu so wasanii wote ambao unaweza ukawazungumzia katika swala la utekelezaji kazi ama nini, kwa sababu msanii pia ni binadamu kama watu wengine. Lakini kwa sababu kuna watu wanawaangalia ama kuna picha ambayo wasanii wanakuwa wanatengenezewa. Lakini mimi ni msanii, lakini mimi ni mtu wa kawaida kabisa kama Mubah. Kwa hiyo inaweza kuna sehemu nikawa nakosea, lakini kwa sababu kuna watu wanakuwa wananiangalia sana, kwa watu wanakuwa wanaona hata kosa kidogo ambalo nalifanya ni kubwa mno. Yeah, kwa hiyo makosa yapo, lakini pia kuna watu pia ambao unaweza ukadili nao mpaka mwenyewe ukafurahi.
Unataka nidadavue kidogo?
Sawa.
Issue kama kuweka wakati. Sawa? Kutimiza neno ambalo umelisema utalifanya. Okay? Kutojua jinsi ya kudeal na mikataba. Unaweza kukuta mtu amepata shavu. Sawa? Akalitia saini haraka sana lile shavu.
Huku akiulizia sana advance yake. Au hata asisign contract. Akaja tu akaambiwa kuna hiki na hiki, poa poa, mimi nitafanya, nipe nusu.
Ya, hilo ni swala lingine kwa sababu inatokana na namna ambavyo mazingira na maisha ambayo tunayoishi, kwa sababu wasanii wengi ujue hawana management, alafu pia wasanii wengi so wote ambao wana ule uelewa wa namna ambavyo tasnia inaenda kwa haraka, kwa sababu ukizungumzia mambo ya kusaini dili na mikataba nyuma nyuma huko ilikuwa sana, lakini ni kitu ambacho sasa hivi kimekuja na soko linatanuka. Kwa hiyo nafikiri kama wito tu ni kwamba lazima kila mtu ajue kitu ambacho anatakiwa kukifanya, kwa sababu kabla hujasaini mkataba lazima ujue unasaini mkataba kwa sababu ya nini. Haijalishi una njaa kiasi gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajaribu kuingia, na nafikiri kila mtu anajaribu kujifunza kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumzwa. Nafikiri baada ya kama mwaka mmoja ama miwili mbele, sidhani kama swala kama hili litakuwa linajitokeza kwa sababu uelewa utakuwa mkubwa.
Na maswali mawili. Kuna uhusiano gani kati ya Arusha na bangi?
Hilo swala nafikiri liko kwa wavutaji zaidi, mimi kwa sababu situmii, lakini nafikiri ni sehemu ambayo kuna best, unajua ile quality.
Mbona alivyoisema? Best.
Quality material.
Na sorry kama nitakuwa nimekosea.
Kama nguo basi hizo ni za sijui za Italy.
Kama kiatu cha Italy.
Ni cha Italy, Arusha.
Yeah.
Sorry kama nitakuwa nimekosea. Ile nyimbo ya Extra ni ya kundi au ni
XO.
XO sio extra.
XO?
So XO wala so X-Crow.
Ni hebu nichapie, nichapishe.
Ni XO.
Nichapie kofi.
So X-Crow.
G.
Ni XO inaitwa.
S X O. Yeah.
Kuna ile alafu kuna ile nyingine inaitwa ya mkaa na
Mubah nakupiga leo tukitoka una kichapo wallahi
Bei ya mkaa.
ile bei ya mkaa.
tena.
Nyimbo kama bei ya mkaa imejaribu kuelezea yani mambo ya bei, yani jinsi maisha yanavyotakiwa kuwa katika hali fulani, Mtanzania jinsi gani yani ni kama kuna malalamiko fulani ya kuelezea bei ya upandaji wa vitu na nini. Mimi jinsi nilivyokuwa nimeelewa.
Hapana.
Hapana.
Unafeli. Ngoja
Oh, okay.
Ngoja nikusaidie.
tumweke pending.
Hebu nisaidie.
Okay, kuna kitu sema nahisi sija.
Hilo swali
Makofi yako kama Ambwene ambaye haimbi.
Hebu endelea.
mikoa mingi, kila mkoa Tanzania una sifa zake, is it? Ila kwa Arusha kama imekuwa tofauti kidogo hivi. Yaani sifa ya Arusha ni kwamba watu wengi wanaamini kwamba vijana wengi wa Arusha wamepinda. Umeelewa eh? Nataka uniambie kwa nini unahisi watu wanaamini hivyo. Then Arusha na hip hop kuna uhusiano gani?
Okay.
Yeah.
Nafikiri wakati era ya muziki ndio imeingia Tanzania, era ya muziki wa kizazi kipya, kitu cha kwanza ambacho kilichoingia Arusha nafikiri kilikuwa ni hip hop zaidi, ndio kilikuwa kime penetrate zaidi, kwa sababu
Sio reggae.
reggae labda moshi kidogo. Lakini hip hop ni muziki ambao nafikiri uliingia zaidi ya Arusha, ndio maana ni kitu ambacho kikawa kime transform kwenda sehemu nyingine kwa haraka kwa vijana wa Arusha.
Siku hizi haongei
Yeah.
Kitu sifa za
Nafikiri
Most of people
mkoa.
sifa pia tutarudi kwenye swala la hip hop.
Kitu cha Arusha.
kwenye kitu cha Arusha.
Sifa tutarudi nafikiri kwenye hip hop.
Mama Klare.
Kama ulivyosema kwamba Arusha ni mji ambao unaonekana kwamba ni mji ambao ni strong na mji ambao unawakilisha hip hop. Nafikiri hiyo ni mojawapo ya sifa ambayo nimeweza nikakupa inatokea Arusha na mpaka sasa hivi inaendelea kuwa hivyo.
Tuongee Fidi. Sawa eh? Kulikuwa kuna story fulani nyuma ambayo haikuwa nzuri. Nataka uiclear kwangu mimi na kwa watu ambao wanaangalia. Show ya Kili.
Mwanza.
Okay.
Sawa? Mlikuwa mnafanya wote. Yeye kama artist ambaye alikuwa ameshinda award huo mwaka na nyinyi kama kundi ambalo linafanya vizuri kwa huo mwaka na kuna awards kibao pia mlishinda. Fidi Mwanza kwao, au sio? Na bahati nzuri alikuwa na Young Killer pia. Na nyinyi na waimbaji wengine. Jinsi show ilivyokuwa inaenda, Fidi ndo alikuwa msanii wa mwisho kuperform, I think, kwa sababu alikuwa kwao. Lakini kwa bahati mbaya kuna kitu kilitokea. Sawa? Wengine wanasema Fidi alilewa sana, akashindwa kuperform. Wengine wanasema mlimfanyia juju. Sawa? Yeah. Wengine wanasema aliekewa kitu katika kinywaji chake ili mradi tu ya kumharibia. Na kwanza nataka uniambie kama ushai kuisikia hiyo story. Moja. Cha pili, mahusiano yenu na Fid Q kama kundi Sio individuals, kama kundi yakoje? Kuna kwaga kuna jealousy kati ya wasanii wa hip hop mara nyingi. Pengine sio jealousy, pengine tu mtu hataki kukubali.
Kwamba wewe huyu nafasi yake kwa hapa ni hii. Yeah.
Yeah. Kwenye hiyo show nilikuwepo na hicho kitu niko aware nacho nakijua. Na
Unajua nini?
ngoja niende kule ulipotoka afu nitakuja.
Okay. All right.
Kwanza sisi sio watu ambao tunajihusisha na masuala ya uchawi sijui nini. Ni watu ambao kabisa tuko straight kwenye imani, ni watu ambao tunaamini katika Mungu, ni watu ambao kila kitu chetu tunachokifanya tunamtanguliza Mungu mbele kabla ya kitu chochote kile. Alafu ni watu ambao pia tunataka, sio tu tunataka kuonekana sisi tukiwa tunafanya vizuri, lakini tunataka pia wengine wakifanya vizuri pia, kwa sababu ni kitu chetu. Huu muziki ni kitu chetu. Sidhani kama sisi kama Weusi, sisi wenyewe individual tunaweza tukakifanya hichi kitu tukakitoa kwenda sehemu nyingine kubwa ambayo watu wanatarajia huu muziki uende bila support ya wasanii wengine.
Sasa.
Mimi mwenyewe sikujua kitu ambacho kilimtokea Fid siku ya show. Umeona? Na baada ya show kuisha, nafikiri kama baada ya siku mbili, mimi nilimpigia Fid. Nikamwambia ile issue ilikuwaje? Yeye mwenyewe akaniambia mimi mwenyewe sielewi ile issue ilikuwaje. Yaani sijaelewa. Basi tukapiga story tukacheka kama kawaida, lakini yeye mwenyewe anasema hakujielewa kitu gani ambacho kilimtokea siku ya show.
Hip hop na
Uhusiano wa kundi hajakwambia na Fid Q.
Hajasema
yeah.
Uhusiano wa kundi lao
uhusiano.
Tunaenda.
na Fid Q umekaaje?
Tunaenda.
Kama nilivyokuambia, mimi baada ya show nilimpigia Fid na nikaongea naye. Na Weusi na Fid Q sidhani kama tuna tofauti yoyote na hatujai kuwa tofauti na msanii mwingine yoyote, kwa sababu hakuna faida yoyote ya kuwa tofauti na mtu mwingine ikiwa mnafanya kitu ambacho mnataka wote kiwe kina manufaa katika taifa, katika kizazi pia ambacho mnakitengeneza.
Kwa hiyo
Hatuoni kama kuna haja ya kuwa na tofauti na mtu mwingine kwenye tasnia ambayo wote tuko pamoja.
Okay, tumezoea, subiri Mubah.
ile tofauti ya alivyokuwa ile ngoja.
Tumezoea beef za sasa hivi kuna beef kwenye Bongo Flava kubwa ya Kiba na Diamond, au sio? Lakini beef nyingi ambazo tulikuwa tumezizoea before this one ni beef ya wasanii wa hip hop, au sio? Ambacho nimejifunza mimi kwa sababu kidogo naelewa industry ni kwamba saa zingine watu wanakuwa hawana tofauti. Umeshanielewa? Tofauti zinatengenezwa tu na mashabiki.
Kabisa.
Exactly.
Na pengine ndo mpaka inafanya watu wagombane kweli.
Yeah.
Au sio? Kwa sababu tu
Yeah.
True.
huyu katoa huku neno kapeleka huku na pengine hata mtu mwingine hajasema.
Yeah.
Kama ambavyo walikuwa hata huyu labda muda mwingine akiwa kwenye kazi yake anavyofanyaga labda kwenye BSS, Salama, mtu anaweza kaongea hivi lakini ikawa kama mashabiki anavyosema mwenyewe. Kwa hiyo niko sawa kabisa.
Yeah. Yeah.
Tofauti na mwenyewe alivyo.
Hip hop na beef. Naomba unieleze hayo mahusiano kwa sababu sio Tanzania tu.
Yeah.
Hata kwa mbele tukiangalia, au sio eh?
Ni kote tu duniani tuseme.
Bwana huyu na huyu aongee, huyu kamtukana huyu, huyu kasema hiki. Why is it? Kuna mahusiano gani?
Au ndo kutengeneza hiti kama unavyosemaga mwenyewe.
Kwa sababu
Napenda msemo kutengeneza hiti.
namna ambavyo muziki wa hip hop umekaa kama kitu ambacho cha strong.
Mipasho hivi ya?
No, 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 not mipasho. No, no, not mipasho. Kimekaa kama kitu ambacho ni cha strong people. Yani mtu ambaye anafanya muziki wa hip hop lazima awe ni mtu ambaye wa kujiamini, ni mtu ambaye kila kitu chake kitokana na yani kila kitendo ama kitu anachokifanya lazima kiwe ni kitu ambacho cha kishujaa, strong, kwa sababu muziki wa hip hop unajua ni muziki ambao ulikuwa ni muziki wa kumkomboa mtu mweusi.
Cha kishujaa. Mtu mweusi.
Kwa hiyo lazima kila sehemu unaoingia lazima uingie strong. Sasa kwa muonekano huo kwamba mimi napoingia kufanya kitu changu, labda naingia kutengeneza record, naingia strong, siingii kibwege.
Hauingii tu kibwegebwege. Sio kikakapoa.
Wewe
Washa maiki.
unapoingia kufanya kitu chako unaingia strong. Kwa hiyo kinachotokea baadaye, kwa sababu ni biashara, ni competition, unakuta ndo kunakuwa labda maelewano na hakuna sehemu moja, kwa sababu labda mimi nataka nifike sehemu fulani na nataka kufika sehemu hiyo hiyo, kwa hiyo tunakutana hapa. Kwa kwenye kibiashara ni nafikiri ni mapishano ya kibiashara. So inaingizwa na mambo ya chuki na nini, lakini ni biashara, ni competition.
Iliua Biggie na Tupac, you know?
Competition. Yaani ukifuatilia zaidi Biggie na Pac unakuta ni competition. Competition ya kibiashara.
Na wala wao walikuwa pengine hawana ugomvi, lakini
Obviously walikuwa hawana ugomvi, lakini kutokana na biashara jinsi ambavyo ilikuwa inazidi kukua, competition always, watu kila mtu anataka sana. Kila mtu angekuwa na upendo, kila mtu angekuwa na hali ya kutaka mwingine afanikiwe, ingekuwa mambo yote hayamna.
Nataka
Kuna usemi, samahani, samahani, samahani,
Nafikiri
uniambie katika
samahani, samahani. Kuna usemi unasema pata hela, ha? Au mwache mtu apate hela ili umjue jinsi alivyo. Yani the true person. Kama huyu hapa tuseme akipata pesa au akipata power ndo utamjua ni nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unauelewa vipi huo msemo?
Yeah, huo msemo unaweza ukawa na ukweli ndani yake kwa sababu mara nyingi mtu anapopata hela na anapokuwa hana, unakuwa unamnyenyekea kila mtu. Lakini unapokuwa umepata sasa, unakuwa kuna sehemu umefika ambao unaona wewe unaweza ukamudu kila mtu. Kitu ambacho sio kweli kwa sababu hela zako zenyewe ulipata kupitia watu. Kwa hiyo kweli mtu anapopata hela sometimes unaweza ukamjua tabia yake halisi, na mtu anapokosa pia hela unaweza ukamjua pia tabia yake halisi.
Tabia yake halisi.
nataka uniambie kutokana na mchezo wa wasanii sasa hivi kwenda katika mastudio, anakuta kaenda kutengeneza biti, labda kama wewe unaenda na nyimbo yako unatengeneza biti, unakuta biti kali alafu labda imeshaingizwa chorus na msanii mwingine, au unaambiwa na producer hii biti ya fulani. Michezo ya kuibiana biti kwa ufupi yani mpaka inakuja kuleta malalamiko baadaye. Tunasikia sana wasanii wakubwa wanafanya, kama mfano hata Diamond na Dayna pia sijui, yani unazungumziaje wasanii yani ambao wanapenda kufanya hivyo?
Jamaa anazunguka sana huyu.
Unajua kunakuwa kuna vitu vingi unapofika studio. Mara nyingi msanii mkubwa anapofika studio labda na producer mwenyewe, anakuwa anaona kuna kitu huyu msanii anaweza akafanya, labda nikatoka mimi kutokea hapa nilipo nikasogea kwingine kama producer. Kwa hiyo anapoona kuna kitu chake best ambacho anacho, anafikiri labda msanii mkubwa anaweza akakitoa kufikia sehemu nyingine. Lakini ni wasanii, ni maproducer ambao labda wanakuwa na creativity ndogo ama wanakuwa na uelewa mdogo. Sababu msanii mkubwa yote alitokea chini kwenda juu, lakini hilo swala lipo na swala hilo linaanzia kwa maproducer, alianzia kwa wasanii.
Nataka uniambie hapo hapo.
Ngoja Mubah kidogo.
Mubah,
Ushawahi kulala na njaa kwa sababu tu huna pesa?
Sikumbuki. Sababu yani siwezi kulala na njaa kwa sababu kwanza naishi na watu. Kwa hiyo sidhani watu wangu, watu wanaonizunguka hawawezi kuniruhusu pia nilale na njaa kutokana na namna ambavyo naishi nao.
nataka uniambie kipi bora kwako? Kufanya kazi na crew au kufanya kazi ya solo? Kwa sababu unaweza kuwa uko kwenye kikundi ambacho kimekubana, ila jinsi natamani kufanya ndio hivyo, tunaomba aniambie yeye.
Hasa hapo unamchagulia jibu. Na okay, sawa, sawa.
Yeah. Yaani urahisi wako kufanya kazi, natakiwa ufanye kazi mwenyewe kwa wewe, yani jiongelee wewe. Uwe kwenye crew au ufanye peke yako.
Hayo maswali yote mawili kama yanaendana kwenye majibu, kwa sababu kuna advantage ya kufanya kazi na crew na kuna advantage ya kufanya kazi mwenyewe. Lakini sisi kama Weusi ujue tayari tulikuwa tumeshajitengeneza kila mtu kama brand. Mimi kama G Nako na brand yangu Joh Makini. Kwa hiyo tunapokutana pamoja ni kama tunaunganisha nguvu moja ambayo inakuwa kubwa zaidi. Na mara nyingi mkiwa kama crew nafikiri kunakuwa kuna ushauriano wa vitu vingi yani wakati mnatengeneza kitu. Lakini pia tukiwa kama solo, mimi naweza kwenda studio na Joh Makini natengeneza track yangu na yeye yupo ama niko na Nick, lakini tutatengeneza track ya mtu mmoja.
Okay.
Nataka uniambie kitu gani ambacho unakipenda kwa washikaji zako ambao unafanya nao kazi.
To be honest, achilia mbali muziki ambao tunaofanya, lakini upendo. Mi dini yangu ni upendo.
Unafikiri wao nikiwauliza swali kama hilo watasemaje kuhusu wewe?
Utasemaje kuhusu hili?
Nafikiri watakujibu kitu ambacho mimi nakujibu sasa hivi hapa. Kwa sababu mara nyingi upendo unaelekea sehemu ambayo upendo upo. Yaani upendo hauendagi in vain, yani haupotei. Yeah.
We ni definition ya mtu ambaye siwezi kusema amechelewa kutoka kwenye game, lakini ambaye amekuwa kwenye game kwa muda mrefu, lakini mafanikio yake ameyapata sasa hivi. Kwa wasanii wakubwa hata mbele inatokea hivyo.
Watu kama Kanye, kina John Legend wako muda mrefu, lakini saizi ndo wamejulikana kama Pitbull.
Yeah. Yeah. Mhm.
Umeshanielewa? Inachukua kitu gani? Yaani mtoto ambaye sasa anaangalia, ambaye yuko shule anataka kuwa msanii, inachukua kitu gani kwa mtu kuweza kufika pale ambapo anataka kufika?
Mm.
Sawa, au mpaka yani atoke.
Mm.
Inachukua kitu gani? Inabidi uwe na nini katika moyo wako au katika akili yako? Kwa sababu kuna watu ambao anaweza kagusa akaona hii ya kisenge sifanyi.
Mm.
Mziki gani huu?
Mm.
Kama especially pengine kwa wasichana, kienda akitaka kutoka anabidi aombwe penzi, watu wabadilishe channel kidogo.
Mm.
What does it take?
Kitu cha kwanza unachotakiwa kujua kwamba ili tayari ili imekuwa ni soko, tayari imeshakuwa ni biashara. Kwa hiyo lazima ujue kuna ugumu wake. Na biashara yoyote ile nafikiri kama unaifanya na kuna watu wengine ambao wanafanya biashara kama ambao unataka kuifanya, lazima ulete kitu ambacho kiko tofauti na watu wengine ili wale ambao walaji au watu ambao unawapelekea biashara waweze kuichukua kitu ambacho unakileta wewe katika hali nyingine tofauti. Kwa hiyo kama unakuja kwenye mziki leo, labda umetengeneza single yako au uko studio sasa hivi, make sure kwamba kitu chako chochote unachokifanya kiko tofauti na masikio ya watu. Ndio namna ambavyo watu wanaweza ku pay attention, ndio namna ambavyo wanaweza ku prosper kuendelea mbele.
Usizunguke hapo hapo.
Yeah.
Okay.
Usiende ametengeneza ugali na wewe ukaenda ukapika ugali. Wewe pika ugali wa muhogo. Yeah.
Unazungumziaje watangazaji au na baadhi ya ma DJ wanaopenda sana issue za rushwa, yani msanii yani lazima utoe hela au msanii lazima yani wakusumbue yani.
Kwenye wewe umeshawahi kuombwa kwanza?
Umeshawahi?
Kuombwa.
Ushakutana kwanza na matatizo kama hayo, alafu unazungumziaje?
Kuombwa tu jamaa akwambia mwanangu hebu nitoe ndo nipige nyimbo yako bana, usinizingue kabisa.
Yani unazungumziaje yani?
Au matatizo yapo, lakini mara nyingi huwa najiuliza matatizo yapo kutokana na system ama kutokana na watu wanakuwa wanataka sana. Yaani nakuwa nakosa majibu kwa sababu wewe upo kazini, mimi nipo kazini. Wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba mimi nimekuletea wimbo wangu umepita kwenye sehemu husika ambayo inatakiwa kupita, imekufikia DJ, kitu kizuri kimefika kwako, unatakiwa tu ukipige.
Sio mshikaji wako anakuwa sasa.
Sikiliza.
Swala la kazi na swala la mziki halihusiani na swala la ushikaji. Yeah.
Nisikilize.
Nataka niambie kitu kimoja.
Samahani kidogo.
Msikilize Salama, ngoja Salama ongezee.
Katika watu mahodari, we ni mmoja wapo kwenye macho yangu mimi na pengine ya Mubah na John.
Shukran. Shukran.
We bwana, ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Ushawahi kuchukua mke wa mtu ama mpenzi wa mtu kwa sababu tu we ni G Nako?
Hapana.
Okay, kuna swali hapo.
Nataka kwenye kuna mtu nimeshawahi kumuuliza pia ile swali hakunijibu. Kipindi fulani hivi, tena msanii nataka nijibu.
Kwa hiyo ungependa ya kujibu?
Katika msanii kama wewe hapo, producer, na watangazaji, watu ambao wanasambaza kazi zenu, unafikiria nani ana haki ya kupata kipato zaidi ya mwenzie?
Umezungumzia producer, msanii.
Producer, wasanii, wasambazaji na watangazaji.
Msanii na wasambazaji.
Kila mtu anatakiwa apate haki yake kutokana na kitu ambacho anakifanya.
Nani anatakiwa achukue kingi zaidi?
Ukienda kwa producer, ana system ambayo ameiweka kwamba mimi track yangu nacharge labda milioni 1, unaondoka na right. Ama unanilipa 200,000, alafu labda ukifanya show, kila mtu ana procedure zake za namna ambavyo anataka yeye kazi ifanyike. Wewe kama msanii umeenda kwa msambazaji, mimi nataka kiasi hichi, ubaki na kiasi, ni makubaliano. Kwa hiyo swala la nani anatakiwa apate zaidi inatokana na namna ambavyo wewe una negotiate biashara yako, sababu hii ni biashara. Obvious, mtu mwenye product ndo mtu ambaye anatakiwa afaidike zaidi, mtu ambaye anaipeleka ile product na ambayo inazunguka kwa watu wote. Yeah, lakini makubaliano kwa sababu hii ni biashara.
Kuna vitu ambavyo vinatokea mtaani, eh? And then unajiuliza ni kwamba kabisa, unajua swala la wasanii wenye majina kuomba hela kwa watu ambao ni matajiri. Sawa, eh? Yaani unaweza kusikia labda papa nani sijui nani.
Yaani kama wewe labda ukiendaga pale ngoja Salama maliza afu mimi nitakuja.
Subiri kidogo basi, niache kidogo bwana. Umesikia? Sio lazima kutaja mtu jina kwenye wimbo.
Au sio eh? Lakini zile kwa sababu fulani umeshamjua fulani, labda mshikaji yuko mbele hivi anakupenda nini, unaanza tena kurusha na simu. Oya, umeona ile nani? Ile Jordan? Mtumie basi. Kama yule mwenzako kule anajichuma kwenye mti hivi, alafu kuna watu ambao wanapenda kutoa zawadi. Sawa, yani fresh jina kukubali hiyo kitu. Lakini tunajivalisha kwamba kwa sababu ananikubali then hapo hapo tena oya sasa kama 500,000 hivi itakuwa fresh sana bana, kama nimekwama hivi. Tunaishia kuwa vinega. Kwa nini unafikiri iko hivyo?
Kuna hiyo hapo hapo namwambia hapo hapo
Mwache kwanza ajibu
Subiri
naomba ngoja, kuna
Mubah.
kidogo Mubah.
inahusiana na issue hiyo hiyo.
Subiri basi, niache kidogo.
Alafu kuna ile ya kwenye mabaa pia ile.
Mubah, mwache kidogo, mwache.
Hey, nipo hapa moja. Unajua.
Josh, naomba tukishoot tena tuwe tuna fimbo hapa.
Tatizo ni kwamba kama nilivyosema mwanzo ni kwamba wasanii ni watu ambao wamekuwa akikaa pale unamuona yule pale ni msanii. Kwa hiyo anakuwa tayari macho ya watu wengi sana anamwangalia. Lakini msanii ni mtu tu wa kawaida kama mtu mwingine yoyote yule.
Ambaye anachacha.
Kama Mubah alikuwa yeye anachacha, analala na njaa. Mubah alikuwa anapigania story pale, anambia kuna jamaa yake akamletea bonge la buti kutoka South. Bei rahisi tunamtoa mchizi. Kwa msanii is the same person. Kutokana tu na kwamba msanii kuna jicho watu wanakuwa wanamwangalia ama kuna muonekano ambao msanii anatengenezewa.
Kwa hiyo ina maana huyo mshikaji ambaye yuko mtoni labda au ambaye yuko hapa. Kuna watu wengine pia wanamuomba hela lakini hawaoni, anamuona msanii.
Hawaoni, wanamsanii.
So huyo tu. Wale ambao wanamuona yule mtu anampa hela msanii. Unajua ndio inakuwa tatizo, lakini msanii anaweza kuwa mshikaji wako Salama na ukaniletea kiatu na ikawa so issue.
Sawa sawa.
Lakini tatizo tu ni kwamba kapewa fulani na fulani sababu tu ni mtu fulani.
Sizungumzi hivyo. Nazungumzia kwamba ukishaletewa kiatu afu tena unaanza tena, oya mwanangu we, inakuwa wewe ndo wa
Inakuwaje? Inakuwa mazoea
Yani
kwanza kuangalia mtandaoni kimetoka nini.
tu.
ile perfume re basi. George Armani ile bwana.
Kwa nini? Kwa nini?
Kawaida. Ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani sitaki hili swala lihusishwe na wasanii peke yao. Yaani ni kitu cha kawaida. Kama mtu ambapo yuko sokoni, yuko zako nyumbani, bado niletee machungwa.
Sawa vipi?
Alafu ulipi?
Alafu ulipi? Free.
Si machungwa.
Na
Anyway, kuna nani?
Yako
ile kama mtu uko
Kuna
machungwa na kwamba uko sokoni na maana upo sehemu ya machungwa yako mengi.
ngoja kwanza subiri.
Yeah.
Na ile ukienda kama uko kwenye bar hivi kigrocery, nilikuwa nimeingilia swala la Salama, ile mtu labda umekaa hivi uko jina lako ndio kwanza kukaunta, umepiga maji ya Kilimanjaro alafu unamshua yuko kule, alafu hivyo hivyo kama anavyosema Salama, alafu mshua akakuangalia tu kidogo hivi anaongea na wenzake labda kwenye magazeti, alafu anamwambia moja ile yani moja ile wasanii mbona wengi tu mtu tunaona si kibao kila siku ananyosha anamnyosha mshua hivi bwana.
Hiyo nayo ni wasanii pia. Hapana, kwanza actually no. Actually kwanza ukiingia sehemu ya starehe kwa msanii unaonekana zaidi. Kwa hiyo mtu mwingine ndo waga anafanya, yani watu wengine tuseme ndo waga anaambia mpelekee msanii. Yaani mara chache sana hilo swala ambalo alizungumza linatokea.
Sasa kuna baadhi yenu nyie mnakuwa mtu anakuwa hajielewi yani hivi hivi.
Amesema alipo lakini mara chache.
Muba wapi?
Mara chache sana hilo swala ambalo alisema linatokea,
Tuongelee wewe uko
Ile
ambalo pia ni swala la kawaida kama Mubah ambavyo unaweza ukamuona Salama kwambia moja.
kwenye Wewe mko wapi? Anyway, kwenye Bongo Flava tuongelee yeah.
Let's wrap it up.
Kuna kazi ambazo lazima tukubali. Watu wanafanyaga, wanaanzaga kazi, wanafanya kazi, mwisho wa siku kama kazi inagoma hivi au anakuwa mtu, watu wengine wanakuja wakali. Umeelewa? Nataka uniambie wewe, kwa wewe yani binafsi yako, unafikiri nani msanii gani unatamani kumwambia brother, hebu acha kuimba sasa, imeshakataa kibongo bongo hivi?
Imetosha. Haikai, haikai.
Sina msanii ambaye naweza nikasema kwamba naweza nikamwambia hebu acha kuimba leo kwa sababu imetosha, kwa sababu mtu kama mimi nachoamini, mtu kama ana sanaa ndani yake, sawa, anaweza akatoa kitu ambacho hujakielewa, lakini kuna watu wanakielewa. I believe kama mtu ana sanaa na kitu ambacho amekitoa ni kizuri. Kwa hiyo anaweza akatoa cha kwanza kikafail, anaweza akaja akaingia studio akatoa kingine kikawa boom. Yaani mtu kama ana sanaa ndani yake, so mtu ambaye unaweza ukaenda ukamwambia leo labda acha hichi kitu uweze kukifanya, ama anaweza akakata miaka 20 akawa broke, lakini akaingia studio tu kwa siku moja akatengeneza hit ambayo ikashangaza ulimwengu mzima.
huu ni muziki.
Sanaa, ukiwa na sanaa ndani yako, that's the best thing.
Huu ni muziki wetu. Naweza nikasema mimi sio mwanamuziki lakini sisi tunasikiliza ndio muziki wetu nyie wasanii mna.
Sio unaweza ukasema wewe sio mwanamuziki Mubah.
Mimi sio mwanamuziki. Kwa hiyo huu ni muziki wenu.
Au unaimbaga chumbani.
Huu ni muziki
Akiwa naoga.
Huu ni muziki wetu.
wenu. Huu ni muziki wetu. Kwa hiyo na kutoa nje yani kidogo nje ya swali la kwako na kupeleka kwingine kidogo. Yani unajaribu kumwambia Nini Alikiba au Bwana Diamond kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea sasa hivi, hata kama sio wao, kwa mujibu wa Salama alivyosema, yanayoendelea, kwa sababu wewe pia uko kwenye muziki huu.
Babu, siku ile mlikuwepo, jamaa aliruka kweli ukuta yule.
Ndio nasema hem jaribu kuongelea.
Nasikia mshikaji aliruka ukuta yule alovaa nyeupe.
Unaongeleaje hili swala? Yaani kama unawaambia hivyo, unawaambiaje kama wanakuangalia?
Alovaa nyeupe, wote walikuwa wamevaa nyeupe. Yule mmoja alikuwa amevaa nyekundu, mwingine amevaa nyeupe. Yule ambaye alivaa nyeupe yule, nasikia aliruka ukuta yule.
Nani kwanza?
Alovaa nyeupe umjui au?
Story gani hiyo?
Siku ya show ile.
Kwamba
Kwamba yule ambaye alivaa nyeupe yule aliruka ukuta.
nani?
Acha kunizingua. Yule alovaa nyeupe aliruka ukuta. Na yule alovaa nyekundu, kama niliona picha kama mke wake nani alivaa ile nguo yule alivaa nyekundu. Anyways, on a serious note, swali ambalo amekuuliza huyu jamani la muhimu sana, au sio? But nataka uniambie kuhusu ile siku. Najua utaniambia hujaona, sababu mwenyewe ulikuwa kama Run DMC pale mmetulia nini. What happened ule usiku? Alafu umjibu Mubah.
Yaani
Kama ungekuwa una kitu cha kuambia wale jamaa wawili,
unawaambiaje?
Ungewaambiaje?
ungewaambia nini?
Kwanza kabisa mimi naona jinsi ambavyo Diamond na Alikiba hawana shida yoyote wao individual, isipokuwa wao wenyewe kwenye macho ya watu wengine na namna ambavyo watu wengine wanawawekea wao macho. Nafikiri sio kitu sahihi ambacho tunakihitaji kwa sasa kwenye muziki, na kitu ambacho watu wanajaribu kukifanya ni kitu cha kioyaoya sana. Yaani ni kitu cha kioyaoya sana, ni kitu ambacho sidhani kama kinamfaidisha yoyote kati ya Alikiba na Diamond, sababu Alikiba msanii mzuri, Diamond pia msanii mzuri, Weusi wa wasanii wazuri, AY, FA, FQ, wote inatakiwa tushikane, wote inatakiwa tutoke sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, kwa sababu wote tunapigania kitu kimoja. Kwa hiyo mimi wito wangu ni kwa mashabiki.
Tumbo.
Na nafikiri hichi kitu kila mtu inabidi akizungumze in a right way. We need love. Bila upendo sidhani kama tutafika sehemu yoyote ambayo tunatakiwa kufika, kwa sababu tunaharibu.
Auhisi wao kwa kiasi kidogo hivi, auhisi wao kwa kiasi kidogo hivi wanachochea.
Yani
Yaani ukijaribu kuangalia kutoka nyuma mpaka hapo ambapo wapo sasa hivi, sidhani kama wao wanachochea kwa namna moja ama nyingine. Watu ndo wanachochea,
Okay,
na watu wenyewe hawajui kitu ambacho wanakichochea. Umeona, mashabiki hawajui kitu ambacho wanakifanya kwa tasnia, lakini I'm sure Diamond na Alikiba wenyewe wakikaa huwa wanaona hichi kitu sio kitu ambacho ni sahihi ambacho mashabiki wanakifanya.
Au pengine mwanzo walikuwa na enjoy, lakini saizi kama kimetoka mkononi.
Hakuna, sidhani kama kuna mmoja kati yao yoyote ambaye ana enjoy, kwa sababu mimi naweza nikawa shabiki wa Alikiba, naweza pia nikawa shabiki wa Diamond at the same time.
Mimi ndo niko hivyo kwa sababu wote wakali, kila mmoja
Umeona?
Yaani hapo kwenye
nampenda kwa kitu chake.
Exactly.
uchochezi.
nyamaza, nyamaza,
Umeshanielewa?
Yeah.
nyamaza. Endelea Salama.
Amemaliza jamaa.
Hajamaliza kwa sababu hajasema usiku ule ilikuwaje.
Hujanijibu swali eh. What happened that night?
Usiku ule yani, kwa sababu wewe ulikuwepo.
Kwa macho yako wewe.
Hatukuelewa zaidi kilichotokea kwa sababu Diamond alipanda kwenye stage, kafanya alichokifanya, mara tukaanza kushangaa mkopo. Alikiba naye kuna time alipanda, mara akaanza kuzomewa, mara hivi mara hivi. Nafikiri ni uoya oya tu wa mashabiki. Ni kwamba nimekuona wewe Salama umetupa kopo, na mimi naona tu ni sahihi na mimi kutupa kopo, sababu mashabiki hawana uelewa na kitu ambacho wanajaribu kukifanya.
Mm.
So yani hichi sio kitu cha kioya oya kwa sababu kinatengeneza picha mbaya.
Wao, don't you think kwamba pengine wao wanatakiwa waseme kitu juu ya hili swala? Pengine kila mtu kwa time yake kwamba sikilizeni bwana, acheni mambo ya kioyaoya.
Sure thing.
Au sio?
Yeah.
Mm.
Wanatakiwa wafanye kitu kama hicho.
Sisi tuko pamoja, labda
Wanatakiwa wafanye kitu kama hicho.
Okay.
tufanye hivi, tufanye hivi, si ndio?
Ingawa marafiki hawachaguliwi rafiki yangu, unajua sisi tunaweza tukakaa hapa tukasema pengine wao wenyewe wana enjoy haya mambo, ingawa unasema hudhani kama wana enjoy.
So wao unajua pia so wao tu. Hili ni swala la tasnia nzima, ni swala la mashabiki, ni swala la muziki.
Kwa hiyo inabidi waache uselfish, au sio?
Exactly.
Okay. My nigga, thanks a lot, man.
Shukran sana.
Nashukuru sana.
Msanii gani ambaye huwaga unafanya naye kazi kwa shida sana? Yaani kila akija studio unasema huyu jamaa tena kaja tena.
Professor J, kina Sugu, sijui kina nani, unajua kina AY.
Unadanganya kwa kiasi gani?
Kila mtu ana style yake, lakini ni kitu fulani hivi ambacho mimi nakuwa na enjoy kwa sababu.